Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqal wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitab wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawab wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a fi shiddati war-raha wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu al-hamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, baada ya kumhimidia Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, leo ni awamu nyingine tunakutana kwa mara nyingine tukizungumzia Golden Spoon for Men and Women, dawa hii ya kijiko cha dhahabu. Kama nilivyotangulia kueleza huko mwanzo, ni dawa ambayo inawahusu akina baba, lakini vile vile kina mama inawahusu. Sasa leo tutazungumzia matatizo yanayotaalaki na akina mama, namna gani yanaweza kutatuliwa kupitia Golden Spoon, kijiko cha dhahabu. Ndugu zangu, kama nilivyoeleza katika klipu iliyopita ya kwamba annisau lirijali khuliqna walahunna khuliqa rijal, kwamba wanawake wameumbwa kwa ajili ya wanamume na hivyo hivyo wanamume wameumbwa kwa ajili ya wanawake. Sasa ikiwa wanawake wameumbwa kwa ajili ya wanamume, basi kuna suala ambalo wewe mwanamke linakupeleka kwa mumeo na hauwezi kulitekeleza vizuri suala hilo kama hauna afya katika viungo vyako vya uzazi. Ikiwa wewe afya yako ni mgogoro kupitia viungo vyako vya uzazi, huwezi kumridhisha mumeo. Mumeo amekustahi sana, ataongeza mke wa pili kama sikukuacha, kwa sababu kazi inayokupeleka kwa mume wako ni moja tu, sio kumpikia au kumfulia tu au kumtandikia tu au kumfanyia huduma nyinginezo za ndani ya nyumba. Hapana, jambo special, jambo maalumu lililokupeleka kwa mumeo ni tendo la jimai, ni chakula cha usiku. Sasa hiki kinahitaji afya kwa upande wako wewe. Ni kwamba unatakiwa uwe mzima kabisa katika female reproduction system, ule muundo wa uzazi wako wewe mwanamke unatakiwa uwe fit. Ni kwamba female reproduction system inajengwa na vitu vifuatavyo. Kwanza kabisa, mwanamke ana ovaries ambazo zinafanya secretion of ova. Ni hizi organ mbili, kulia na kushoto, ambazo zinatumika kwa ajili ya kuzalisha ova, lile yai, ambapo hili yai likirutubishwa ndipo pale mwanamke anaweza kupata ujauzito. Sasa pana matatizo ambayo huwa yanazikumba hizi ovaries. Mwanamke anaweza kupatwa na uvimbe kwenye moja ya hizo ovaries zake, kama sio ovaries zote. Kuna wengine hufanyiwa operation ya uvimbe huo, baada ya miezi miwili mitatu uvimbe unarudi. Kuna wengine wamefikia hadi mpaka ya kutolewa kizazi. Ndugu mtazamaji, ufumbuzi, solution ya uvimbe ulioko kwenye ovaries ni kujipatia Golden Spoons. Hakuna haja ya kwenda kufanyiwa operation na hatimaye kutolewa kizazi. Golden Spoon ukiitumia vizuri, Kama tutakavyokuelekeza, inakwenda kuyayusha uvimbe ulioko kwenye ovaries. Hilo mojawapo. Lakini pia uvimbe unaweza ukakaa kwenye uterus. Hii na hii ni hatari sana. Lakini pia unaweza ukakaa kwenye fallopian tube, ile mirija ya uzazi. Na hii pia ni hatari sana, inaweza ikamfanya mwanamke kuwa mgumba. Au inawezekana mishipa hii ikakatwa ikafungwa kabisa. Sasa hakuna haja ya kufanya operation ikiwa una uvimbe katika fallopian tube. Jitahidi, njoo utuone, tukupatie Golden Spoon, tukupe maelekezo namna ya kuitumia kwa ajili ya kuyayusha uvimbe ulioko kwenye fallopian tube. Lakini kuna kitu kimoja ambacho wanawake wamehangaika nacho sana. Yaani mwanamke ovaries zake zinafeli kufanya secretion of ova. Kwa hiyo mwanamke anafeli kuingia katika ovulation. Kwa hiyo mwanamume atakuwa anakula chakula cha usiku, anaishia ola, hakuna mimba inayotungwa. Kwa nini? Kwa sababu ovaries zimefeli kufanya secretion of ova. Kwa hiyo yai halipevuki, mwanamke haingii ovulation. Kwa hiyo sperms za mwanamume zinapoingia zinapotea bure. Golden Spoon ina uwezo mkubwa biidhnillahi tabaraka wa taala kuchochea ovaries zako ziweze kusecrete ova, uweze kuingia ovulation na uweze kubeba ujauzito. Almuhimu ndugu mtazamaji, Golden Spoon inapatikana katika maeneo mawili tu hapa Tanzania. Sehemu ya kwanza ni Unguja kule Zanzibar, Mwera duka kubwa kwa Dr. Othman Karenga. Lakini pia Golden Spoon kijiko cha dhahabu kinapatikana hapa jijini Mwanza, Mbugani, soko jipya, kwenye majengo ya BAKWATA mkoa. Ukifika katika majengo ya BAKWATA mkoa, uliza ofisi za ABUU JADAWI Islamic Foundation, utakuja tutakupatia Golden Spoon, kijiko hiki cha dhahabu kwa ajili ya kutatua changamoto zinazoukabili female reproduction system, ule mfumo wako wa uzazi wewe mwanamke. Lakini ndugu mtazamaji, wapo akina mama wana tatizo la kuingia katika hedhi mfululizo, hakomi. Akiingia anaingia miezi miwili, miezi mitatu na kuendelea, hakomi. Lakini wapo akina mama wengine wanapoingia katika hedhi wanakoma, yani wamekoma kuingia katika hedhi, hawapati hedhi, wamefunga kabisa. Ukimuuliza una umri gani, anakwambia mimi na umri wa miaka 35, miaka 40, 45. Huu umri ni mdogo sana kufunga kuingia kwenye hedhi. Lazima kutakuwa kuna upungufu wa hormones, na hasa hasa kuna zile hormones estrogen and progesterone ambazo ni muhimu sana kwa mwanamke. Kutakuwa kuna upungufu huo. Njoo tukupatie Golden Spoon, inakwenda kuchochea female reproduction system kuzalisha estrogen and progesterone kwa ajili ya kucontrol zile siku zako za hedhi. Pia hii inaweza ikakufanya wewe ukakosa ujauzito. Lakini pia wapo akina mama ambao wanatokwa na maji machafu ukeni yenye harufu, wakati mwingine maji meupe yenye utelezi, jambo ambalo linamfanya awe ni mwenye kuchukiwa, hata mwanamume asipendelee kula kile chakula cha usiku. Sasa maji haya huwa yanasababishwa ima na PID, magonjwa ya zinaa, UTI na matatizo mengine yanayofanana na haya. Tumefanya utafiti, tumefanya majaribio. Golden Spoon Oil, Golden Spoon ina uwezo mkubwa wa kwenda kutibu maradhi hayo, mpaka PID inakwenda kuondosha matatizo hayo kabisa. Lakini pia ndugu mtazamaji, kuna matatizo ya kibiolojia ambayo yanaweza kuwasibu akina mama ikawa ni sababu ya kuharibu female reproduction system. Miongoni mwa hayo matatizo ya kibiolojia ambayo yanaweza kujitokeza kwa akina mama ikawa ni sababu ya kuharibika ule mfumo wa female reproduction system, kama nilivyotangulia kunena, magonjwa ya zinaa yanaweza yakasababisha, UTI inaweza ikasababisha, kichocho cha tumbo kinaweza kikasababisha. Tumefanya majaribio, Golden Spoon ina uwezo mkubwa wa kutibu vyanzo vinavyosababishwa na matatizo yaliyoko katika female reproduction system. Kikubwa ndugu mtazamaji, pisi ni chache sana. Dozi ni pisi 6 tu.
Ukinunua Golden Spoon tunakupatia pamoja na Golden Spoon Oil, mafuta yake. Nimetangulia kusema kwamba dozi zake ni pisi 6. Kwa hiyo ni kujitahidi kuja kuipata dawa hii kwa ajili ya kuweka afya yako kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Ndugu mtazamaji, namba za simu ziko hapo, unaweza kuwasiliana na sisi kwa namba hizo. Kama upo ndani ya jiji la Dar es Salaam, tutakupa, kama uko ndani ya jiji la Mwanza, tutakupa maelekezo namna ya kufika ofisini kwetu. Uko nje ya jiji la Mwanza, tunatuma dawa. Uko nje ya Tanzania, cha kuzingatia hapo ulipo iwepo huduma ya DHL, tunatuma dawa mpaka nje ya nchi. Kwa wale akina mama ambao hawana hisia za tendo la ndoa, Golden Spoon itawasaidia kurejesha hisia za tendo la ndoa. Kwa wale akina mama ambao wanapata maumivu wanaposhiriki tendo la ndoa, Golden Spoon itawaondoshea maumivu hayo. Lakini ieleweke kwamba kuna jini mahaba anaitwa Umu Muldam, anawavaa kina mama wanaota wanajifungua, wanaota wakiwa wajawazito, wanaota wananyonyesha. Hawa pia wanaweza kumuondolea mwanamke hisia za tendo la ndoa na kusababisha maumivu wakati wa tendo la ndoa. Pia ukifika, tutakushauri nyongeza ipi ambayo unatakiwa uichukue kwa ajili ya kuondosha mguso wa jini mahaba. Mpaka hapa tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tawfiq, innahu waliyu tawfiqi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.